Thibitarĩ wa AAR nĩ waruta ndũmĩrĩri igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere atĩ nĩ maneglectire Betty Bayo makĩaga kũmũcugurĩkĩra first aid ũtukũ ũrĩa arwarire nginya gũgĩkĩa na kesi yake yarĩ emergency atĩ nĩ ũndũ ndarĩ na deposit ya ciringi 260,000. AAR marauga nĩ maadmitire Betty na makĩmũcugurĩkĩra gwa thikũ 2, agĩstabilizwo thikũ icio 2, na hau nĩho arata na bamĩrĩ matuire matua ma kũmũhamia nginya Kenyatta for further specialized treatment. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa thibitarĩ wa AAR warĩkia kũrekereria. On 13th of November 2025, AAR Hospital Condolences and Clarification Statement. AAR Hospital has noted reports circulating on social media regarding the recent passing of a prominent Kenya personality who had earlier this month sought treatment at our facility. The management and staff of AAR Hospital deeply regret her passing and extended our heartfelt condolences to her family, friends, and fans during this difficult time. We share in their sorrow and respectfully honor her memory. We are aware of various claims circulating on social media regarding this case. While we appreciate the public's concern, we wish to emphasize that many of these reports are inaccurate and misleading. AAR Hospital wishes to clarify that the deceased was admitted to our facility for 2 days, during which she received emergency and critical care, and her diagnosis was confirmed. After her initial stabilization and medical assessment, the patient and her family later opted to transfer her to another medical facility for further specialized treatment. Out of respect for the patient's confidentiality and in line with medical ethics, we are unable to share personal or clinical details. We assure the public that AAR Hospital remain committed to the highest standard of patient care, professionalism, and transparency. AAR Hospital Management.
Dakika 10 ukae hapa kwa kiti, ndio mama akiitana uamke umpatie maji, nitakuja asubuhi 6. Mama yangu alikuwa amelala kabisa, nikamwamsha na mimi nilikuwa na drive, nikamwambia ingia kwa gari tuende, nataka ufungue hiyo mlango pole pole, uingie kwa gari tuende home. Na tukatoka na msichana akafunga mlango na tukaelekea nyumbani. Nikaenda nikazima simu nikalala. So ni kama tu wakati nililala, Betty alianza bleeding na ni kama alikuwa na bleed kwa kichwa ndani na alikuwa na bleeding kabisa. So wakati aliamka kwa kitanda ni kama alisikia oxygen imeisha. Akatoka kwa kitanda akaamka, bleeding ikaanza kuanguka na yeye mpaka kwa stairs. Akateremka kwa stairs akiwa na bleed, akafungua mlango, msichana wake akamuona juu nilikuwa nimeambia msichana asilale. Akamuuliza, mama umeenda wapi? Na ni kama already akiwa amelala alikuwa amebleed sana kabla ajisikie, mpaka oxygen ilikuwa imeisha. So msichana alikuta anatafuta funguo za gari na amefungua gari na akaanza kupiga honi. Betty was a fighter. Angekufa akiwa amenyamaza. Akapiga honi estate mzima na msichana neighbor sasa na security wakakuja. Huyo neighbor wake akamchukua akampeleka AAR. Mimi 6 nikaamshwa na msichana juu napatianga msichana wangu simu. Kaniambia juu wakati sasa Betty alifikishwa AAR hangechukuliwa kwa sababu hana pesa ya kuingia huko. Na Tash bwana yake akapigia Jane Muthoni, akampigia akamwambia Betty amepelekwa hospitali na neighbor na sishiki shiro. So naye Jane Muthoni akakimbia kwa hospitali AAR, akakaa hapo, akaanza akajaribu kunipigia, msichana wangu akachukua simu, nikaamshwa, nikamwambia wacha nilipe hospitali. Nakumbuka nilipa 260,000 kwa sababu hao marafiki walikuwa wametoa kitu 1 million and 300,000 wakiwa watu 30. Kama Kigoma alikuwa anatupatia 50K then 20K. Juu Betty alikuwa ameniambia, woi, usiache tu, nimepigana vita ya kutosha kwa social media, nimetusiwa ya kutosha.
Kama tu unaweza ruhusu tu nisiingie social media, kama tu hata watu wanajua, wakikuja kwa room ya Betty nilikuwa hivi karibu ni fight na mtu, usimpige picha, usijaribu kumpiga picha, kwa sababu alikuwa anataka ajiheshimu mpaka wakati wake wa mwisho, na alikuwa ananiambia usiwache mtu anipige picha in this situation. Na wakati tulilipa 260, nikafika hapo 6 nikakuta wamechukuliwa, wameingia, na hapo ndipo niliona Betty hayuko sawa, kwa sababu alikuwa anarudia kitu moja, I want blood, nataka damu, A positive, A positive, hivyo ndivyo alikuwa anarudia. Nikaona huyu Betty si mwenye niliacha usiku na ni mgonjwa sana. So tukaharakisha AR, tukalipa, tukaita Kigomo, tukaita Ben, tukaita Lois, tukaita watu wetu wote wenye tunakuanga nao kwa hiyo group, wenye tulikuwa nao kwa hiyo group, wakakuja wote. Walikuja kitu watu 15 na tukaita familia. Wakati tuliita familia kitu saa 4 ya mchana, Betty akagongwa na stroke na ikamgonga hii side. Na wakati nilienda kumguza hivi nikakuta mdomo inageuka iko hapa. Nikaambia Jane Muthoni, ni nini ina happen na Betty? Mbona amepigwa na stroke? Tukaambiwa ana bleed kichwa. Sasa hapo ndio tulijua ugonjwa wake already imekuwa serious. Juu ana bleed ndani ya kichwa na ako na clot na mambo imekuwa mabaya. Sasa hapo ndio tulisema aingie ICU, na akaingia ICU. Tulikaa hapo the whole day. Tutoka hapo saa 3 ya usiku, mnajua hivyo. Tukamkaisha, tukaambiwa tuwezi ingia ICU, tukakaa hapo nje, tukalia hapo nje. Hii siku ingine tukikuja asubuhi tukakuta bado Betty si mzuri, na tukaambiwa hiyo sasa ilikuwa inaitwa acute myeloid leukemia. Tukaambiwa ilikuwa imejificha kwa mwili, na ndio maana hata Betty angekuja kwa chama alikuwa anasema, mnakumbuka, wacha ni secretary, alikuwa secretary wetu, lakini angesema wacha nilale kidogo alafu mtaniamsha. Tunamuuliza ati hey, dakika igĩrĩ nyambe ngome. So wakati niligoogle about myeloid, sijui acute myeloid leukemia, that monster, niliona inakupatianga fatigue na inafanyanga uumwe na kichwa. So wakati wa mwisho tulikuwa chama kwa Wakafura, Betty aliniambia nimekuja na gari but sitaweza kudrive, nibebe. Na nikimbeba akalala kwa kiti ya nyuma.
Na moke tũmwenderie waru, bado no tũrendia waru na bei ya wholesale. Aranĩria na ithuĩ mwena wa WhatsApp. Namba itũ ya WhatsApp nĩ 0721963097. Ingĩra WhatsApp tũkwenderie waru na bei njega biũ na tũgũgũtũmĩra o harĩa hothe ũrĩ tondũ delivery nĩ countrywide. Aranĩria na ithuĩ mwena wa WhatsApp. Namba itũ ya WhatsApp nĩ 0721963097.